Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Lakini nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga kwenye channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Hii leo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa hiyo ikisema kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Novemba 4 mwaka 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 64 Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao ulikamilika kwa sare ya goli 1-1. Timu ya Yanga Afrika imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 22. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 kwenye mabano 21 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Yanga African Stephane Aziz Ki na Clatous Chama wa Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hila kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 45 5 mabano 5.4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga Israel Suma, Kaisi Mwasongwe, Sudi Tol na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla ya walinzi wa uwanja stewards hawajaingilia kati na kuondoa. Mashabiki na wanachama hao wanatumiwa na klabu ya Yanga African kama maafisa wasaidizi usalama walioonekana kupitia picha jongeo video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea vyumba vya kuvalia. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni 47(2) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mchezo namba 74 Geita Gold FC dhidi ya Yanga, mchezo uliokamilika kwa Yanga kupata ushindi kwa goli 1-0 dhidi ya Geita Gold. Mwamuzi wa kati Florentina Zabron amepelekwa kamati ya uamuzi TFF kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria 17 za mpira wa miguu, mchezo tajwa hapo juu. Kamati ya waamuzi ya TFF italitazama kitaaluma tukio la pigo la penati klabu ya Yanga Afrika dhidi ya Geita Gold katika dakika ya 18 mchezo kabla ya kushauriwa kwa kuzingatia kanuni ya 42(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Na hayo ni maamuzi ya Bodi ya Ligi Tanzania katika michezo mbalimbali mara baada ya kikao cha Novemba 4 mwaka 2022. Hii inaitwa Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko.